Wow! Habari ndugu wapenzi watazamaji wa chaneli yangu, Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Kikubwa zaidi tunashukuru Mungu kwa kukutana leo tena hapa katika mwendelezo wa jinsi ya kutengeneza sabuni za maji. Part 1 nilitengeneza, niliishia katika sehemu ya kuweka sulfonic acid. Kwa hiyo hapa tupo katika mwendelezo wa kuendeleza somo letu jinsi ya kutengeneza sabuni ya maji. Cha kuzingatia kama chaneli yangu au ushaifuatilia hili somo, nilianza kukufundisha kwamba pima maji lita 4 pembeni, chukua na chumvi kilo 1, koroga, kisha kwenye yote jaba kama hapa. Kisha nilikwambia ukoroge sulfonic acid, ukoroge stress. Hii ni stress. Ukishatoka chumvi unakuja kuchukua stress unakoroga. Ukishamaliza hapo ndipo tulipoishia katika stress. Sasa somo letu linaendelea katika sulfonic acid. Ndugu mpenzi mtazamaji, hapa nataka tufundishane hatua kwa hatua ili mjue vizuri, sio mtu anakoroga kwenye kindoo kidogodogo au kibaketi nini hivi, vikarai, vibeseni, sisi hauwezi kuelewa. Hapa tunakoroga kwenye jaba, na nilikufundisha kwamba hii sabuni ni yenye ujazo kuanzia lita 25 hadi lita 30. Okay, mpenzi mtazamaji, tunaweka sulfonic acid yetu kama hivi. Unatakiwa uikoroge hii sulfonic acid na asili ya weusi. Kwa hiyo utaweka humu utakuwa na weusi. Kwa hiyo unatakiwa uwe weusi ukoroge mpaka iwe nyeupe kama hii ya iko, iwe nyeupe kabisa. Unakorogaje? Unakoroga kama hivi. Cha kukukumbusha ndugu mpenzi mtazamaji, chukua daftari lako, andika: chumvi kilo 1, maji lita 4, stress kilo 1, sulfonic nusu, soda robo, alka nusu. Tunaendelea na somo letu. Cha kukukumbusha ndugu mpenzi mtazamaji, hapa tunakoroga mchanganyiko wa chumvi, stress na sulfonic. Somo lililopita nilianza chumvi nikaweka stress, na sasa leo nimekuja kuanza na hii Sulfonic acid. Kwa hiyo hapa tunaikoroga sulfonic acid yetu ichanganyike, alafu nitakuonesheni ni nini kinachofuatia. Usiondoke. Okay. Mpenzi mtazamaji, mchanganyiko wetu umeshakuwa tayari. Mchanganyiko wa nini? Chumvi, slesi na sulfonic na maji lita 4. Okay, kinachofuatia sasa tunachukua huu unga unga. Huu unga unga nishawaambia unaitwa soda ash. Tunaweka katika mchanganyiko wetu wa somo letu la leo. Tunaikoroga pia kama tulivyokoroga vitu vingine. Ila mpenzi mtazamaji, kabla hujamaliza video yetu, kumbuka usisahau kusubscribe, kucomment na kushare ili kazi iendelee. Tunaanza kuikoroga soda ash yetu. Leo nataka niwamalizieni somo lote, yani kutoka hapo unaenda kutengeneza mwenyewe nyumbani kwako. Okay. Unakoroga, unatumia nguvu, uwe na nguvu, strong. Haya, tool. Okay, mpenzi mtazamaji, samahani, kuna kitu kinaitwa CMC. Hiyo kitu ni kwa ajili ya kublind, ni kwa ajili ya kitu kuweka kutoharibika kwa muda mrefu. Hakipo subiri. Okay, ndugu mpenzi mtazamaji, hii ni CMC. Hii ni kwa ajili kitu kisiharibike, ikae kwa muda mrefu bila kuharibika. Kwa sabuni yetu tunataka ikae kwa muda mrefu bila kuharibika. Tunawekaje? Hii CMC utaweka kwa gramu 300 hadi 400, ila kutokana na jinsi ya utengenezaji wako. Ila kwa kila gramu 25 unabidi, kwa kila lita 25 unabidi uweke gramu 300 mpaka 400.
Gramu moja inakuwa kama hiki kifuniko, kama huwezi kujua jinsi ya kupima gramu moja. Humu tutatengeneza kuanzia 25 hadi 30, kwa hiyo tutaweka gramu 4. Okay, vizuri mtazamaji wangu, tunaweka dawa yetu pembeni, tunakoroga tena kama tulivyokoroga vingine vyote. Okay, mtazamaji wangu, sabuni yetu imeanza kuwa kama hivi, nadhani mnaiona. Sasa kinachofuata hapa ni kitu kinachoitwa halka benzeno. Halka bwana, ndo hii hapa. Hii ni halka, hii ni kwa ajili sabuni yetu iwe nzito. Umeelewa? Mzito, yaani isiwe nyepesi. Hii ni robo kilogramu, ni robo kilogramu katika lita 25 hadi 30 hadi 40, sometimes zinakuwaga fake, ukizidisha ni maji wa. Kwa hiyo akili kumkichwa, ukilemaa umeachwa feri. Nadhani tumeelewana. Tumeshaweka alka yetu tayari, nayo inatakiwa ikorogwe kama zingine zilivyokorogwa. Ndugu mpenzi mtazamaji, kwa kukukumbusha tena na tena, wiko usisahau na tena, kwa ajili ya sapoti yangu kukupa maujuzi, na wewe sapoti yako kusubscribe, kucomment na kushare na kulike, ili masomo mengine na mingi ya kufikie hapo ulipo kwenye channel yako. Do you understand? Okay, ndugu mpenzi mtazamaji, bidhaa yetu tayari ishakuwa, mchanganyiko wetu umeshakamilika, upo fulu fulu. Tunachukua maji lita 21. Mara ya kwanza tuliweka 20, no, tuliweka lita 4. Sasa hivi tunamalizia lita 21 ili tupate ule mchanganyiko wetu wa lita 25 za sabuni ya maji. Okay.
Tunakoroga kama tulivyokoroga mara ya kwanza na tutamalizia kwa kukoroga. Ndugu mpenzi mtazamaji, sabuni yetu mmeiona ni hii hapa. Sabuni imeshakamilika. Nikukumbushe tu kilichobakia hapa ni kuweka rangi unayohitaji. Kama mimi hapa na pink na blue na perfume ya lemon na perfume ya jasmine. Hapo kwenye perfume ina depend wewe mwenyewe utahitaji perfume aina gani. Ila kazi yetu imeisha, sabuni yetu ni hii hapa. Subiri nije kuletea kwa karibu. Ndugu mpenzi mtazamaji, leo ndo tunamalizia somo letu la jinsi ya kutengeneza sabuni ya maji. Kama umenifuatilia toka awali naanza hili somo, basi leo ndo tumefikia tamati. Na kama haukunifuatilia toka awali, umenikuta nusu tu, please ingia Mgoi TV, angalia pale jinsi ya kutengeneza sabuni ya maji, utaliona hili somo, mwanzo wa hili somo. Leo ndo tunamalizia na sabuni yetu ni hii hapa. Kama unavyoiona, sabuni nzito. Ninachotaka kusema ni kukushukuru tu kama ulikuwa mfuatiliaji mzuri wa vipindi vyangu, basi endelea kufuatilia na vipindi vingine. Endelea kunipa sapoti, kuangalia video zangu na kusubscribe na kucomment na kushare Mgoi TV. Asanteni sana.